Serikali ya Mheshimiwa Ruto inaonekana imeweza kutishwa na mrengo ambao unazidi kusukwa na viongozi wa upinzani. Viongozi wa upinzani wakiongozwa naye Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Martha Karua pamoja na viongozi wengine wameweza kuzika tofauti zao za kisiasa kando na kuamua wakuje pamoja wakiwa na lengo moja, kuja kuondoa serikali ambayo iko mamlakani kwenda nyumbani ili waweze kuokoa taifa letu kutoka kwa mashimo yake Mheshimiwa Ruto. Lakini mrengo ule ambao uliweza kupatana upande wa Wamunyoro nyumbani kwake Rigathi Gachagua unaonekana umeweza kutuma tisho kuelekea kwa serikali, ambapo sasa hivi Rais William Ruto ameweza kuwaita kwamba watu ambao wasiopenda taifa letu la Kenya. Let me ask you, does it mean that ili uweze kuonekana kwamba unapenda taifa la Kenya lazima uweze kufanya kazi na William Ruto? Does it mean that William Ruto anafanya kila kitu perfect? William Ruto madness has exploded on Monday, date 5th of May 2025, kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara ya siku tatu kaunti ya Migori. Bwana Ruto ameweza kupuuzilia mbali mrengo wa upinzani pamoja na Wakenya. Unajua Wakenya wamekuwa wakiimba Ruto must go, Ruto must go. I even made a video whereby Kenyans were singing Ruto must go in America. The opposition leaders have united together with one agenda, William Ruto must go. President Ruto amejaribu kugawanyana, mrengo wa upinzani umekataa kugawanyika. Sasa ameweza kusema kwamba ule mrengo ambao umeweza kujiunga pamoja wa upinzani hawana agenda, agenda yake ni kumpeleka nyumbani. Yaani agenda yao ni kumpeleka nyumbani. President Ruto anajificha nyuma ya kivuli chake Mheshimiwa Raila Odinga ili kupenyeza vichochoro vyake Raila Odinga, kwa sababu President Ruto asipomtaja Raila Odinga hawezi akapata amani. Mfano, yuko katika kaunti ya Migori. In every sentence he constructs, he must mention Raila Odinga, kumaanisha anatembelea kivuli chake Raila Odinga. Trust me, endapo ipo siku ambayo Raila Odinga ataondoka kwa hii serikali, William Ruto atasema kwamba Raila Odinga ndiye aliweza kuharibu serikali yake. That is what you have to mark. Haimaanishi eti kwamba wale viongozi ambao wanapingana na William Ruto wanalichukia taifa letu la Kenya. Haimaanishi eti kwamba wale viongozi ambao wanachukia, wale viongozi ambao wanamtaka William Ruto aweze kwenda nyumbani hawatoki Nyanza. Wanatoka Nyanza. But President Ruto anajaribu kugawa taifa letu la Kenya. Mfano, anajaribu kugawa wale viongozi, yani wale wananchi ambao wamekuwa wakimpea Raila Odinga support ili kusalia ndani ya serikali. Like now, can you listen to William Ruto's madness in Migori County? Mahala ambapo anatusi viongozi wa upinzani, anasema kwamba waache ujinga, waache upumbavu, sijui wa kusema Kasongo must go. Let me ask you. Kipindi ambapo Rais William Ruto anatusi viongozi wa upinzani eti kwamba wanaimba Ruto must go, ni kumaanisha ameweza kuwatusi mpaka wananchi wenyewe, because hata wananchi Huwa wanaimba Ruto must go, kumaanisha kwamba wale wote ambao wanaimba Ruto must go wanaitwa wajinga.
Wale majamaa mashujaa wa ukabila, si ndio? Na architects wa kugawanya wa Kenya. Sisi tunawaambia ya kwamba sisi tuko tayari kabisa, lakini kabla hamujasonga mbele, tafuteni sera kwanza. Ruto must go, it cannot be a manifesto. Hiyo manifesto ni manifesto ya chini sana, kwa sababu ama namna gani? Kwa sababu wale watu wengine pale hawana mpango yoyote, ati mpango yao ni Ruto must go, na Ruto asipoenda mtadu. Ndio mimi nashangaa ati manifesto yao kubwa usiku mchana, Ruto must go. Mimi nataka wale watu wa Ruto must go niwaeleze, my friends, tafuteni sera ya kuuzia wananchi. Wananchi wanajua tumepanga mambo ya barabara, tunajenga. Mpango yenu ni gani? Ndio hii tunaendelea na affordable housing na masoko na hostels. Mpango yenu ni gani? Tuko na mpango na taratibu ya afya ya Taifa Care na mambo ya universal health coverage. Mpango yenu ni gani? Tuko na mpango ya ajira ya vijana hawa, mambo ya digital jobs, maneno ya infrastructure development, ile mpango yetu ya export of labor. Mpango yenu kwa vijana ya Kenya ni gani? Msituambie ati mpango yenu kwa vijana wa Kenya ni Ruto must go. Hiyo ni upumbavu. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana ama hatukubaliani bwana? Kwani hii must go si tumekuwa tukisikia? Si kulikuwa na wimbo ingine Moi must go? Si tulikuwa na ingine must go? Sasa iko kitu mpya hapo? My friends, be a bit innovative. Wachana kuwa na mambo ya upuzi. Tafuteni njia, tafuteni sera. This country can only be changed by leaders who have a vision and who have the courage to implement a vision that can transform our nation. You cannot transform this nation through shortcuts. Sijui kama tunaelewana jameni.
Ni vibaya sana kiongozi wa taifa kutumia majina kama vile wajinga, wapumbavu. Hiyo ni kudunisha afisi ambayo anashikilia. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Anadunisha afisi ambayo anashikilia. Afisi ya rais inapaswa kuweza kuleta matumaini kuelekea kwa wananchi, lakini afisi hii imeweza kuwa afisi ambayo inaeneza chuki, inaeneza migawanyiko, inaeneza matusi. So you want to tell me that all Kenyans who are singing Ruto must go, they are mad, they are stupid. Are we stupid? Unasikia President Ruto yeye anasema kwamba eti kwamba ajenda yake ni kupeleka vijana waende kufanya kazi upande wa Saudi Arabia, waende kufanya kazi upande wa Qatar, export of labor. But do you know what, ladies and gentlemen? Simuliona juzi kwenye mahojiano vijana zaidi ya 150 walifanyiwa interview, wakaporwa zaidi ya shilingi 200,000, 200,000 each, wakidanganywa na serikali kwamba watapelekwa Qatar waende kufanya kazi, waende kuingizwa Qatar Police Service. Pesa hizo zimepotea. Conmanship in the government. President Ruto anasema kwamba kazi yake ni kuundia vijana kazi. Pesa ziliweza kutengwa kando kuwaundia vijana kazi. Kazi hizo vijana wajaweza kupewa. Si huo ni ujinga? Yeye peke yake anapaswa kuweza kujiambia hayo maneno ambayo yanatusia viongozi wa upinzani. President ndio amekuwa akiimba kwamba anataka kuweka kitu ambacho kinaitwa digital hubs. Kutoka hapo atawapea vijana kazi za online digital, Mahala ambapo watakuwa wanafanya tap tengelei, wanapata dollars every week. Ni vijana wangapi ambao wameweza kuajiriwa? Show me and I will give you a present, a gift. Ni vijana wangapi ambao wameweza kuajiriwa na serikali wanafanya kazi za online digital? Show me. Eti kazi za ICT. Show me. Anazidi kupeana ahadi ambazo hatatekeleza, huku akidunisha muungano wa upinzani akiwatusi. Oh yes, I agree with Kenyans who are saying Ruto must go. Why are they saying Ruto must go? Ushuru ni mkubwa, hakuna kazi, taxes ziko juu, mali ya wananchi yanaporwa, yeye kila saa kila saa yuko kwa gari anapiga kampeni, hajawahi maliza. Alafu akijaribu kuambiwa na Wakenya kwamba Ruto must go because wameweza kuona kwamba yeye hafanyi kazi, anaanza kuwatukana. I even saw Sylvanus Osoro akisema kwamba mtu ambaye peke yake anaweza akamtoa William Ruto mamlakani ni Raila Odinga. But you know what? Hata kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa kwenye mrengo wa upinzani, walikuwa wanamwambia the same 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 script. So what they are trying to do is here, wanataka kugawa eneo la Nyanza, Luo Nyanza, ili wabaki penye baba yupo, wampigie William Ruto kura. And that is the reason as to why Osoro anaongea hivi.
Niseme namna hii, kuna viongozi ambao wanakusanyika pamoja kila weekend. Last weekend walikusanyika kijiji moja. Hii weekend tena wamekusanyika hiyo kijiji. Next weekend wanakusanyika hiyo kijiji. Wanaongea with the same number of people, with the same people from the same village, wakisema message moja juu ya mtu mmoja. Kila saa agenda yao ni Ruto. Tunawaambia kwamba Ruto ni mmoja. Ongea juu ya agenda ya 50 million Kenyans. Wachana na agenda ya mtu mmoja peke yake kila weekend. Na hata mfanye nini, kama baba hajasema na kama Ruto hajasema, tunawaambia ng'oo.
Sababu kuu ambayo ninampendea Dr. Fred Matiang'i, anasema ukweli. Matiang'i aliweza kusema kwamba Wakenya si wajinga upande wa Sugoi, upande wa Mombasa, upande wa Nyanza, upande wa Mount Kenya, wakisema kwamba Kasongo must go. Kipindi ambapo Wakenya wanaandamana ni kumaanisha wako na sababu ambazo zinawafanya kuweza kuandamana, sababu ambazo zinawafanya wao kuweza kusema kwamba Kasongo must go ni kwa sababu serikali haifanyi kazi.
Kupigana na wakora wa kusumbua watoto wetu kwa shule. Sasa mimi niko tayari kupigana na watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari. Najua hiyo kazi, nyinyi wananchi ndio mnatoa hiyo kazi. Nyinyi ndio mko na kadi ya kura, nyinyi ndio mko na kipande, nyinyi ndio mtaamuka asubuhi muamue ni nani mnapea hiyo kazi. Sisi wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda. Because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust the government again. That serikali ikikwambia kitu, kiongozi wa serikali akikwambia kitu, you can go to sleep and trust what they are telling you. Sio eti mnaambiwa hii tunacheza na wananchi vile tunacheza hivi. Ya mwisho, wananchi nataka kuwaomba hivi. Na mimi namshukuru Deputy President Rigathi Gachagua na Mama Dorcas kwa kutualika. This is very important to me. Wananchi, when there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, unfulfilled promises, hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hiyo maneno mnasikia tunaambiwa 841 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana.
Tusahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo ninawaomba wananchi, msipoteze imani, don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza.
This was a total rejection in Migori. Why am I saying so? Number one, kipindi ambapo William Ruto alikuwa anazungumza akijaribu kudunisha mrengo wa upinzani, alikuwa anazungumza ila hakuna mtu ambaye alikuwa anamshangilia, alikuwa anajiongelesha. Umati uliweza kufika, ule ambao uliweza kuletwa na magari, at the end of the day waweza kupewa kitu ambacho wanarudi nacho nyumbani, lakini hawakukuwa wanashangilia, kumaanisha kwamba wamechoka na ahadi za uongo. Wanamsikiliza tu amalize, wapewe pesa zao waende nyumbani, alafu anakuja kutusi hapa viongozi wa upinzani. That is a total madness. Na ukiona William Ruto anatumia matusi, jua amekanyagwa mpaka anashindwa kupumua. Because let's face it, Kisii has gone and Kisii voted for William Ruto. Mount Kenya, which contributed a lot, has gone. Imejiondoa kwenye kikapu cha William Ruto. Western the same. Luo Nyanza the same. Msije mkafikiri eti kwamba Luo Nyanza watakuja kumpigia William Ruto kura. Why? Wampigie kwa nini? Mnakumbuka wale watu ambao walikuwa wanauawa kipindi cha maandamano ya Azimio upande wa Bondo, upande wa Kondele? Nadhani wao ni wajinga? Hawafuati wanasiasa. Penye imefika sasa hivi wananchi wanajiamuria wao wenyewe. Wanasiasa hawawasaidii kuamua. Tukimalizia, ladies and gentlemen, wewe ndiye bosi wa taifa letu la Kenya. Wewe ndiye utafanya taifa letu la Kenya liweze kusonga mbele, na wewe ndiye utaamua kiongozi ambaye ataendeleza taifa letu la Kenya mbele, ama mwenye atazika taifa letu la Kenya. Ukiweza kuangalia viongozi ambao tuko na wao sasa hivi, kuanzia rais mpaka chini, sione kama wanafaa, kwa sababu hatuoni wakimshughulikia mwananchi wa kawaida. Kama unataka mabadiliko, fanya maamuzi, chukua ID. Kama jirani haina ID, mshinikiza aweze kukamata ID, akate ID, then kutoka hapo mtafanya maamuzi, muweze kujiandikisha kama wapiga kura. Kutoka hapo tutapiga kura 2027, tuchague viongozi ambao watatusaidia. See you in the next video.